Siku moja Umar bin Abdul Aziz alikuwa amefanya kazi nyingi sana, amechoka kuwatumikia watu. Akamwambia mke wake kwamba naomba nipate muda nipumzike, lakini nisije nikaamshwa, niacheni nipumzike kwa sababu nimechoka sana. Ameingia ndani kapumzika. Watu wenye matatizo na shida mbalimbali ikawa wanakuja kwa Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Wakati wamekuja watu wamejazana nje pale, mtoto wake, mtoto wa Umar bin Abdul Aziz akawakuta watu wamejazana nyumbani. Akamuuliza mama, mbona watu wamejazana hapa vipi? Akaambia wote wamekuja na shida na baba yako kiongozi, lakini amefanyaje? Amesema tumuache, amechoka mno, kazi zifanya ni nzito, asema apate muda wa kupumzika. Mtoto moja kwa moja akaenda chumbani kwa baba yake kubisha hodi, akaingia akamwambia, ya abata, ewe baba yangu, idha ataka alana malakul maut madha taqulu lahu, vipi malakul maut akikujilia sasa hivi akaja kuichukua roho yako, na kuna watu wana shida na matatizo yao umewaacha nje, wewe umelala ndani, utamwambia nini malakul maut? Huyu ni baba, ni mtoto anamzindua baba yake. Baba akashtuka akaamka kwenda kuhudumia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya muda mchache Allah akamchukua kijana huyu mtoto wa Umar bin Abdul Aziz, bimaana akapatwa na umauti. Baada ya kufa watu wameishazika, wanarudi majumbani mwao. Saidina Umar bin Abdul Aziz akarudi kwenye kaburi la mtoto wake, akasema, ya Rabbi, ikiwa hakuna jema ninalojua la mtoto huyu, la mwanangu huyu ambalo kwamba kalifanya litakalomsaidia na kumwokoa na adhabu ya kaburi na kupata rehema zako kesho, na jema moja tu ambalo kwamba kanifanyia mtoto huyu mimi. Aliniamsha siku wakati nimechoka kwa ajili ya kuwatumikia waja wako. Baada ya kunizindua niliamka mimi, ya Rabbi, naomba kwa kitendo hiki kimoja ambacho nimekishuhudia kwa kijana huyu mimi kuniamsha kwa ajili ya kuwatumikia waja wako, iwe ni rehma na kupata radhi zako. Mwanao wewe utamwambia nini akifa? Mtoto wako umemwandalia mazingira gani wewe ukifa? Au ndio kwamba kile ikifika mwaka akamaliza ni kutafutiwa keki, ni kusherehekea birthday, hali ya kuwa kila siku unayokwenda ndio umri unakatika. Daqatul qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani inna lanafrahu bil ayami naqtauha wa kullu yawmin madha yudni min al ajal. Mapigo ya moyo wa mtu huwa yale mapigo yanasema, ukiukamata moyo wako ukisikia kuna maneno yanakuambia. Ile moyo unavodunda kuna maneno moyo unasema, daqatu qalbi almar'i qailatun la, mapigo ya moyo wa mtu yanasema kumwambia yule mtu kwamba innal hayata daqaiqun wa thawani, hakika uhai ni dakika tu na sekunde. Inna lanafrahu bil ayami naqtauha, lakini sisi tunasherehekea kwa jinsi masiku yanavyokatika. Kuna watu wameshaandaa starehe hapa, kupiga mangoma, kufanya kitu gani, wameshatangaza kuna kitu gani. Tunafurahi masiku yanavyokatika. Wa kullu yawmin madha yudni min al-ajal, kwamba kila siku inavyokatika tunazidi kuisogelea akhira yetu, tunasherehekea. Hal anta aqil? Je, upo timamu ndugu yangu Muislamu?